Kwanza maisha unayaona alivyokuwa magumu kama Tyson.
Baba, mimi mpaka sasa hivi njaa inaniuma.
Wewe mwanamume mzima unalalamika njaa inauma.
Tatizo njaa baba haina ufundi.
Kwani hapo unajenga tofali?
Ah, ndio tatizo lako hilo baba, na msuli wako unaweka tu chini hapo, unakalisha.
Oh, sikiliza sikiliza. Sasa wewe mwanamume unatakiwa upambane. Eh? Ila sikiliza. Hapa mimi nimepata wazo.
Wazo hili.
Sikiliza. Tena unisikilize kwa makini. Juu. Juu. Hao wako wapi? Wako wapi wadogo zako?
Wako nani?
Kwa nini tuteseke wakati na mtaji upo?
Sasa baba, kama una mtaji si bora kamilishe mambo.
Wewe dada yako yuko wapi?
Uko ndani.
Kamwite, mbona kuja zako peke yako? Wakati nimeita wote. Eh? Changamka basi. Wewe unalegelegea tu bwana kama mlenda, eh?
Fanya haraka na wewe baba anadili.
Mtoto mzuri unajiweka weka tu, eh? Eh?
Ah, tatizo huyu dada yangu naye huyu mzembe mzembe.
Kama wewe kaka yake.
Ah, we. Mimi niko ngangali sana, niona?
Sasa kama ungekuwa ngangari ungekuwa unalalamika njaa hapa. Ngoja nikupe mchongo sasa.
Njaa haina ufundi.
Ngoja nikupe mchongo ule sasa. Sasa wanangu, naomba mnisikilize. Tulikuwa tunajaribu kujadiliana hapa na kaka yenu kuhusu maisha yalivyo. Maisha yamekuwa magumu kama mechi ya Simba na Yanga. Ngoma ngumu, ngoma ngumu. Kila siku tunahesabu sisi kodi, tunalala njaa. Sema unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa mnisikilize kwa makini. Mkifanya mchezo kila siku tutakuwa tunalala njaa, kila siku tunakuwa tunahesabu kodi hapa. Nini kodoleni macho tu. Mnakijua kinachotakiwa kifanyike hapa? Hamkijui?
Hatujui.
Nisikilize kwa makini. Sasa nyinyi hapa mnatakiwa mkadange.
Eh? Baba, lakini hatukuongea hivyo. Ah, hatukuongea masuala ya kudanga.
Eh?
Hiyo mimi hapana, nimekataa.
Wewe unataka kula?
Hapana. Sasa baba, hauna atakopa hivyo kwa sababu mama ameshafariki baba, sio vizuri bwana baba wewe baba.
Baba, mimi siko tayari.
Ala, eh? Nyinyi mnaona kazi ndogo? Eh? Hiyo kazi kubwa watu wanalipwa, watu wanajenga, watu wanaendesha magari, watu wanaendesha magorofa, eh? Afu nyinyi mnaona kazi ndogo? Eh? Mimi nikiwa kama baba nimesema mkadange.
Kwa kazi yenyewe wanao wanaotafutia kudanga.
Sasa unaona ndogo hiyo? Watu wanajenga, watu wanaendesha magari, watu wanajenga magorofa, wewe unaona ndogo hiyo? Eh?
Kudanga?
Lakini baba, kwani sisi juu nyingine kuna shamba la bibi kule na wezi, ni wewe tuende tukalime.
Ala, ina maana wewe kama ulikuwa unajua kama shamba lipo kwa bibi yako, sasa kwa nini usiende unalalamika njia hapa kila siku? Kaa kimya. Mimi napotoa ushauri kama baba unatakiwa kaa kimya. Sasa kama unaweza kwenda kutafuta, ulikuwa unajua kama shamba lipo, kwa nini unalalamika njaa hapa?
Baba, hiyo ndio kazi wanatafutia wanao. Baba, kudanga. Kwani sio kazi baba yangu hiyo?
Ah, yaani wewe dada mtu nikajua utaendelea kunipigia ndisa wewe sikukubali afu ndio unazidi kuchochea. Eh?
Tatizo baba, msuli wako unajipoteza sana. Ah.
Na wewe vya msuli basi upate kuchangamka. Mnanisikiliza? Nimeomba mfanye nini?
Baba, mimi siko tayari.
Mimi ndo nani kwanza?
We baba.
Kichwa cha familia. Ninachosema mimi kinatakiwa kifanyike.
Baba mimi baba siwezi, mimi siwezi, mimi naondoka hiyo baba, dharau unazalisha dada.
Ah. Nyinyi msio mna akili mbovu kama yule kaka yenu. Yule alikuwa anataka kuchukuliwa msukule. Na bado kidogo naye nimdangishe. Kasoro ni mwanaume tu, lakini muda wote naweza nikamweka mshoga. Akabonge la shoga.
Baba, kwenye kazi ya kudanga mimi sipo tayari baba yangu. Nitafutie kazi nyingine yoyote lakini sio kudanga baba. Nakuheshimu lakini kwenye kudanga.
Lakini sio kudanga baba. Ah, leta chakula basi unavyojua wewe. Leta chakula mnavyojua nyinyi. Unamwona sauti ya kaka yenu ile? Yaani ile nimemkosa kosa chupu chupu. Kumweka msukule, yani katoka kwenye mstari tu. Nataka niweke bonge la msukule afu liwe shoga.
Baba, sipo tayari na mimi naondoka. Sitaweza kwenda kufanya kazi ya kudanga.
Hi? Na miguu yake chini unajifanya kuongea. Hala, sasa utakula jeuri yako.
Baba, mimi sipo tayari kudanga na sitodanga. Kwa hiyo baba, na mimi naondoka.
Hala, hata wewe eh? Na kiuno kama Zuchu naye ajifanya anajua kuongea. Afu ndo kanuna nikimdangisha ndo nitapata hela kwa haraka haraka jamani. Hi? Ha. Yaani mimi kama baba wanisikilize, eh? Nilijua ukizaa unaweza ukapata faida, mkafanya biashara mambo yakaenda. Afu kumbe wapuuzi. Hawana maana afu wanalalamika njaa kila siku. Shenzi. Hala.